Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter MITIMINGI.
Wako watu wanatoa michango mingi kule nje, lakini ndani kumejaa mahitaji. Wanasaidia kwa kujitolea mambo mbalimbali kule nje, lakini kwa wenzi wao wana maisha magumu. Wababa wengi ni hodari na wanajulikana kwa kutoa misaada kule nje. Saidia kanisani, tokea kamchango, sina anatoa ngapi? Ameshainuka. 50 hapo andika. Andika hapo 50. Au hata 100,000. Mimi nitatoa 100,000. Tena kuna mwingine anatoa cash pale pale. Anatoa cash. Lakini mkewe hana sindilia. Sindilia 15,000. Ni 15,000 elfu ngapi? Elfu ngapi? 7. 5,000. 3,000. 2,000 mpaka 2,500. Aka 1,000. Wale, kumbe ziko mpaka za 1,000. Alafu mume anatoa 15,000, anatoa 20 kusaidia watu kule. Mkewe 1,500 sindilia hana. Kuna wamama hapa sindilia zao ni moja tu. Kweli kabisa. Na sizungumzii wamama ambao wako kule nje wa mwanja. Mimi nazungumzia waliokaa hapa ninaoongea nao. Kuna wamama wako hapa, hiyo sindilia waliivaa jana. Jumapili kanisani ni hiyo walivaa, na leo wameivaa hiyo hiyo, na kesho wataivaa hiyo hiyo, na Jumapili wataivaa hiyo hiyo. Akirudi nyumbani anaivua kwa uangalifu, sije katika katika. Inaenda inaning'inizwa mahali ipigwe hewa, manake kesho inaingia mzigoni. Na akifika nyumbani havai, manake sasa akivaa tena nyumbani wakati tena ndo ya kesho. Kwa hiyo usifikiri wengine ukiwakuta nyumbani kule hawana kwamba tu anapunga upepo, ni bajeti ili kwamba kesho ivaliwe hiyo hiyo. Sasa hiyo ni sindilia. Lakini kuna zile za ndani, makufuli. Wako wa mama kufuli ni moja tu, kirudi ndo hilo linafuliwa naanikwa, kesho tena limevaliwa, nafuliwa inaanikwa, kesho tena limevaliwa, nikauka nikuvae. Mume uko wapi? Hilo ni kosa la mume. Huyu mume ambaye uko nje anasaidia, kule nje wanamjua kama muungwana. Akifika mahali, jamani kunyweni soda, kunyweni soda na keki, nalipa mimi. Jamani hebu nani leo, hebu twendeni kitimoto, twendeni tukale kitimoto kule. Anatoa ofa, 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 ofa. Nyumbani mkewe na watoto wanatia huruma. Siku akijipinda kununua viatu, mtoto wa miaka 5 ananunua kiatu cha miaka 10. Anampa, anamwambia mama kabisa, haya mama, huyu kisa hiki kiatu hapa nisisikie mambo ya kiatu. Miaka 5 hii. Unakuta katoto kadogo kamevalishwa miviatu, katoto kanatembea kama kana matege, kanafunza. Leo utafikiri kwenye maigizo, kumbe mtoto anatembea hivyo. Kiatu kisichomoke, anaweka mpaka makaratasi na matambala. Baba kashafanya bajeti ya miaka 5 mtoto akuwe nacho. Huo sio upendo. Alafu baba huyo huyo kwa wengine huko mbona anasapoti? Mbona anatoa hela huko nje michango ya harusi? Nasema hivi, usitoe mchango wa harusi popote kabla hujanunua sindilia mke wako. Usitoe mchango wa harusi wala wa ujenzi wala wa chochote kama mkeo hana hata nguo za ndani. Kuna wamama wanakuja kanisani, hata hiyo moja anayoizungumza haipo.
Hata hiyo ya kufua na kuanika nayo haipo, ilishachanika chanika. Mama akipiga dera lake ndo amemaliza hivyo. Lakini baba anajulikana kama mtoaji. Utoaji wa kwanza unaanzia nyumbani. Utoaji wa kwanza unaanzia nyumbani. Charity starts at home. Siku moja nilikuwa nafundisha semina mahali. Somo hili nikawa nawafundisha wa baba. Baba mmoja katika ushuhuda akasema, kwa kweli somo limenigusa. Mimi napenda kumtumikia Mungu, kikwazo ni mke wangu. Mara kwa mara nitaka kumtumikia Mungu, mke wangu analalamika, mke wangu ana nini? Kumbe mke wake naye alikuwepo pale. Katika kipindi cha ushuhuda, mara nikaona mke wake naye amekuja. Akaja naye akapanga line hapa. Anataka kuchukua mic. Alipopewa mic akasema, huyu baba ni muongo. Baba anajifanya ana upendo, anajifanya anatoa, hajawahi nunulia nguo za ndani, hajawahi fanya. Yaani mama akaanza kuhubiri pale mambo mazito, tukamnyang'anya mic. Yaani pale pale kwenye semina nikamwambia mke wangu, toka nao. Nenda nao kule kwenye ofisi ya mchungaji. Kaongee nao na kuja. Ulikuwa ni ugomvi mkubwa. Baadhi ya wake za watumishi wanafikia kiwango cha kuazima na kuomba baadhi ya mavazi kutoka kwa washirika. Wazee wa mama wanaazima magauni. Akiona mama fulani kavaa, bwana nani nani, naomba niazime hii Jumapili nivae. Au kuna semina Dar es Salaam, naomba nani niazime ile, anazima magauni matano kutoka kwa mama tofauti tofauti. Kwa sababu kuna semina Dar es Salaam, Jumatatu atavaa hili, Jumanne atavaa hili, Jumatano hili, zote za kuazima kwa watu. Na mume yupo. Mume wa kutunza yupo. Lakini afanye majukumu yake. Ni aibu. Baadhi ya watumishi wananunua vitu vingi, nyuzi za magitaa hiyo hawasahau. Spika ikiharibika imetengenezwa haraka. Lakini mkewe sindilia imefungwa mafundo fundo. Mshawahi kutana na mama ukimwangalia kwenye blouse hapa unaona likitu limetuna hivi. Zamani nilikuwa sijui, nikawa najua ni uvimbe. Unaona mama begani hapa kuna likitu limetuna. Nasema ni uvimbe. Mpaka nilikuwa naonea huruma huyu mama huyu anahitaji awekewe mkono kwa jina la Yesu uvimbe upotee. Kumbe sio uvimbe, ni sindilia. Imefungwa, imefungwa, imefungwa. Na kuna zingine mpaka zinakatika katika. Zinaungwa kabisa na kamba ya katani. Yaani yule mkanda unapita hivi ni katani inaungana na kakamba huko. Yaani alafu kumbe ni 1000. Aibu yote hiyo. Wa baba, kama baba uko hapa umeoa, ni aibu mkeo kurudia nguo za ndani. Ni aibu. Usimruhusu mkeo arudie nguo za ndani. Kwa nini arudie? Kwanza kuna magonjwa. Na kuna mwingine amerudi kanisani amechoka, ni jioni, ni usiku, hata muda wa kufua tena anawaza asubuhi anatakiwa saa 11 aondoke. Akifua katakauka saa ngapi? Inabidi tu akahifadhi hivyo hivyo. Na kuna wengine ukiingia mahali ukikaa unasikia mbona kama sijui panya nini, kumbe ni mtu huku huku ndani hakujakaa vizuri. Mke wa mtu, mtunze mkeo, mtumishi. Wako baadhi ya wanawake hawajali huduma za kanisani, lakini huko nje wanajulikana kama wamama watoaji. Nyumbani hovyo, kanisani kipaumbele. Mchango fulani katoa, simsaidie nani katoa, lakini mambo ya nyumbani kule waume zao wanatia aibu.
Hawajali. Unaonyesha heshima kwa watu wengine kule nje, kwa mumeo jeuri. Ukienda kule nje, kila anayekupa mkono, mpaka vitoto unaposalimiana navyo, Bwana Yesu asifiwe, na goti. Kila unayesalimiana naye na goti. Tena wengine mpaka chini kabisa linagusa na vumbi, ujali. Lakini kwa mumeo, mumeo akumbuki mara ya mwisho aliona goti lako lini. Kule nje magoti kila dakika. Miguu kama ina spring. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yaani uchoki. Lakini kwa mume usubutu. Hata tu mkono huu, hata goti, mkono tu kwanza ukumbuke mara ya mwisho mkeo ulimpa mkono lini. Tena sio mkono tu, hata kusalimia. Hivi unajua mimi nimefanya utafiti, wanandoa wengi hawasalimianagi. Niambie lini ulimwambia mumeo Bwana asifiwe, Bwana Yesu asifiwe? Wengi wakiamka tu, vipi maji tayari? Tushachemsha maji. Wewe baba fulani unachelewa, ulisema nikuamshe sasa, mpaka sasa hujaamka. Ah, kwani saa ngapi? Saa 4 hii. Anaamka, ndio salamu hiyo. Hata tu salamu huwa hamna. Sasa goti hapo linatoka wapi? Wakija wageni, wageni wananawishwa mikono na maji ya moto. Usubutu kumnawisha mgeni kwenye chakula maji ya baridi. Lakini mumeo, we baba Asokile, pitia unawe kabisa huko, manake hapa tumeweka chakula tu. Yaani sio hata kunawisha, yaani hata kunawa kwenyewe, pita nao huko huko bombani. Hapa kuna chakula tu. Fanya haraka kisije kikapoa. Pale maji hamna, pitia bombani nawa kabisa. Yale ambayo tunayafanya kule nje yao yameanzia ndani, yatokee nje, yakitoka kutoka ndani. Tuonyeshe fadhila zetu kwa wenzi wetu kwanza. Miane. Tupendane. Amen. Katika kitabu cha Waefeso 5 mstari wa 22 hadi 29. Wake watiini waume zenu katika Bwana. Inazungumzia kumtii, mke anapaswa kumtii mume, lakini pia inazungumzia mume anapaswa kumtii, kumpenda mke. Na kwa taarifa yako mwanaume, ukionyesha upendo kwa mke wako, utii hautaudai. Ukionyesha upendo kwa mkeo, utii unatoka automatiki kwa sababu ya upendo uliouonyesha. Ukiona mwanaume anadai utii, kwanza unitii wewe au niheshimu, ujue hujamuonyesha upendo. Mwanamke akionyeshwa upendo anaoza. Yaani mwanamke akionyesha upendo, yani umemmaliza. Kwa sababu kitu kinachomgusa mwanamke yoyote huwa na vitu vitatu: LCC, love, care, concern. Umemchukua mwanamke. Wanaume wote wa michepuko wanatumiaga hivi vidonge vitatu. Kumchukua mke wa mtu, kumchukua mwanamke yoyote, mambo matatu: love, care, concern. Mwanamke anahitaji kwanza, kabla ya kupendwa, anahitaji kuonyeshwa upendo. Maana kuna tofauti ya kuonyeshwa upendo na kupendwa. Kwa hiyo unatakiwa umuonyeshe upendo, alafu uingie hatua ya pili, umpende. Mwanamke akionyesha upendo na akapendwa, basi mambo mengine yanafuata. Cha pili ambacho mwanamke anahitaji ni kujali, care. Mwanamke anahitaji mume anayemjali.
Anakula nini, anaishi vipi, afya yake ikoje, kumjali kwa mavazi, kumjali kwa mahitaji yake, kumjali kwa maneno anayosema, kumjali kwa ushauri anaokuambia. Ukionyesha kumjali, basi umempata. Na cha tatu, mwanamke anahitaji concern. Yaani concern maana yake ni kwamba vipi mke wangu umekula? Amesafiri, mke wangu vipi umefika salama? Vipi safari ilikuwaje? You are concerned. Vipi mmefika Kitonga? Mshakula? Bado. Ndo naelekea huko. Mara tena ushapiga simu dakika 10. Vipi ushakula? Ulikula nini? Nimekula samaki. Samaki na nini? Wow, utakuwa umeenjoy kweli. That is concern. Akiumwa, mke wangu twende nikupeleke hospitali. Sio anaumwa anajipeleka mwenyewe hospitali. Kuna wamama akipata ujauzito, tokea mwanzo wa ujauzito mpaka mwisho, mpaka siku anaenda leba, leba ni mwenyewe tu anajipeleka, mume hana habari, anasubiria kupiga simu kuambiwa mtoto ameshazaliwa. That's not concern. Concern ni kumuonyesha mkeo kwamba uko pamoja naye na unamfuatilia na uko tayari kubeba hata pochi yake, uko tayari kubeba hata mzigo wake, kumuonyesha upendo wako kwake. Akiumwa, you are there. Mwambie mke, unaumwa utapikaje?
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.